Kwanza pole na msiba uliokukuta, ila hata mimi mwenyewe ilishawahi kunitokea. Nilishawahi kufanya kosa kama hilo nikampoteza mama yangu mzazi. Afu Loi, hivi mbona ni vitu vidogo vidogo sana eh? Piga moyo konde
Hivi hebu naomba nikuulize swali. Kwa nini hukuniambia haya yote? Hukuniambia kuna masuala ya kumpoteza mwanangu, kuua sijui mzazi. Wewe uliniambia swala ni damu ya mbuzi, wanyama, kuku. Sasa hii imekuwaje tena? Kwa nini hukunieleza ukweli? Haya, nimempoteza mwanangu, wewe unafaidika kitu gani? Nakuuliza chief, unafaidika nini? Mimi nimeshapoteza mtoto wangu.
Loi.
Sikiliza bwana, nisikilize chief. Hem, naomba nipe muda, naomba uniache. Nina mambo mengi sana nafikiria. Naomba niache tu tafadhali, nakuomba. Niache nifikirie maamuzi nitakayochukua. Naomba tu, yani sihitaji ushauri. Nadhani umenielewa vizuri chief.
Okay, sawa, hatutawasiliana basi.
Nyau. Unajua sikutegemea kabisa kama utapendeza hivi.
Mimi mwenyewe hapa najiona. Yaani nimekuwa kama nini? Yule pale yule anaye nani? Yule anayechezaga mashwati. Oh, anamuita nani yule?
Jakisheni.
Yule anaitwaga Jackson. Anafanyaga hivi. Alafu mimi nimpende zaidi, mimi sina tako. Unaona?
Baba una nyashi.
Usiseme nyashi. Nyashi ile hapo watoto wa kike wanasemaga nyashi. Si nyashi.
Haya baba, kupendeza kwa kweli umependeza, asilimia zote nakupa. Hapa kilichobaki ni kufanya kazi tu. Umeona wale walala pale? Sio kama wamelala. Zile ni maiti. Wale wamekufa.
Naona kimya. Kumbe binadamu mbwembwe nje tu eh. Ukishavutwa na sagodi kimya. Kwa maana yake hapo unayepumua wewe tu. Au wengine wote hao mkeka hao. Pale hawapumui
Pale kuna mmoja kafa katokea kitambaa cheupe cha Tabata.
hapo.
Ndo kidogo aliletwa mwaka na kukuruka kukuruka, akaja bado anacheza mapiano. Lakini walobaki wote wapo kimya pale. Au utajionea, si umeingia kazini baba? Utajionea humu humu.
Hawezi kusumbua. Unajua mimi hizi kazi hizi hapa hizi alikuwa anafanyaga babu yangu anaitwa nani? Masufuria. Kwa hiyo maana yake hata alivyokuwa anaondokaga alikuwa ananihadisia watu wanalala usiku wanakoroma wengine. Wengine wanakuwa hawajafa vizuri. Anawapiga na virungu.
Wanakufa.
Alafu anawaua tena.
Anamalizia. Masufuria alikuwa na roho mbaya huyo baba huyo. Karibu baba, unaweza kwenda kukagua lindo kidogo.
Amna hata lungu labda kwa sababu hao wanaweza kunani? Kama anaweza kupatikana mmoja anahangaika hangaika na mzimishi na lungu.
Wewe lungu la nini kwenye maiti?
Hao hapa hao wengine wanakuwa ubongo wao haujafa vizuri. Kwani nikiona tu ana kama anapumua pumua na mzimisha na lungu na muuli hapo. Mimi sina uzoefu na mambo haya. Mimi hawezi kunisumbua. Nikipata kilungu kidogo dogo tu ipate hivi tu naweza kukitumia.
Basi kesho inabidi utafute hayo marungu.
Leo nitatumia mashwat moja bia. Ngoja nianze kuwachunguza kwanza.
Nenda, nenda, nenda.
Sana sana huyo wakati kibonge yule usi alikufa kwa nini? Ugonjwa sijui.
Nyau baba, kuwa makini huko.
Wewe huku nakujaga.
Huko mwenzako sifiki, naogopa.
Wewe ufiki nini? Mimi hata kunafika mpaka huko.
Haya.
Wewe unaogopa watu wameshajifia zao huko. Unawaogopa. Wewe ulisema huyu ndiye katokea kitambaa cheupe huyu.
Hapo kafa bado kalewa.
Ndio. Naona kama ni ananuka bia tu. Yaani watu wengine wakifa kufika mbinguni, yani hao hawawezi kufika. Nimesikia nyui.
Bado hujasema.
Hapa hapa.
Nishafunga na kusali, imani kadonda, sikuisha Njia zangu zingine kwa waganga wa mbali, safari nishafunga mie, nimroge nipende mimi asiwaze wengine.
Janeti mwanangu, una siku ya pili leo, hutaki kula wala kunywa. Una shida gani mwanangu? Naomba uniambie binti yangu.
Mama, sijui umeniweka fungu gani mpaka sasa hivi. Sijui ni mtumwa, msukule ama mfungwa. Na sijui sababu inayokufanya unifungie kwenye hichi chumba mpaka leo hii.
Sio kama sikupendi binti yangu, nakulinda na ninakupenda sana binti yangu. Sitaki kukupoteza Janeti. Napigana vita na watu wakubwa mwanangu.
Mama, ni vita gani ambao unapigana kila siku unaniambia mafumbo? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hebu niambie kinachoendelea kuhusu hiyo vita. Ni nini kinachoendelea? Kwa sababu ninachokijua sina uadui na mtu yoyote.
Basi mwanangu, nimekuelewa, lakini nakuahidi muda ukifika utaelewa kila kitu.
Hivi unakumbuka ni mara ngapi umeniambia muda ukifika? Unalikumbuka hilo?
Mwanangu, nakupenda. Muda ukifika utajua kila kitu. Nakupenda sana binti yangu.
Mama Janeti, Mama Janeti, Mama Janeti, nimekuita mara ngapi? Hii sura hutaiona tena hapa nyumbani kwako. Hii ni mara ya mwisho, kwa sababu tumekubembeleza sana. Tumekubembeleza wewe umtoe mwanao mwenyewe kwa hiari yako, wajifanya hutaki. Ukituacha sisi tukija kumtoa kwa mikono yetu, tutakuja tumtoe kwa uchungu mkali ambao hutausahau katika maisha yako. Tutamtoa kwa maumivu makali mno, hutayasahau katika maisha yako. Na kuomba, hii ni mara ya mwisho, kubali umtoe mwanao kafara kama sisi tulivyowatoa watoto wetu. Hakuna asiyekuwa na uchungu na mtoto wake hapa. Fanya kazi yako
Tena leo tumekuja, hatuna mjadala kabisa, sijui umenielewa Mama Janeti. Maana tumekubembeleza mpaka tumechoka. Cha msingi nimekuja na dawa hii hapa. Tumekurahisishia kazi. Kamkoroge tutakupa umemaliza kila kitu. Shika.
kwenye chai.
Shika wana.
Usipomkorogea hiyo dawa, tukigundua kinachofuata ni wewe na mwanao.
Tutawaramba mwaka huu.
Sisi ndo wale wale uliotukata.
Wale wale waliotukataa
Tunachotaka ni nyama.
wanataka mikuku yetu.
Sisi tui sasa mbue.
Kazi kwako Mama Janeti.
Haya.
Baba, usipostaajabu ya misabu betu utayaona ya Aziz Ki. Unajua mpaka sasa hivi hapa nimepigwa na butwa. Wewe bwana, kwanzia uje chumba kizima kimepoa, kimetulia tuli na sio kawaida yake. Humu ndani nyao nikianza kukuhadisia ninayokutana nayo, huwezi kuamini macho yako.
Kwanza kabisa nataka unipongeze. Ni kama nilivyokuambia kwenye familia yetu sisi tulikuwa tunatembea na vizizi, yani tu mambo ya kufunda. Babu yangu mimi mzee Masufuria alikuwa anatembea na kizizi, sasa alinipa kipo ndani. Huu ni ngozi lakini siwezi kukatia.
Kwa hiyo ina maana mambo haya mimi hainisumbui. Alafu rafiki yangu mimi na jambo nikisema nikae kae nalo moyoni, mimi mwenzako ni siwezi. Mambo yangu mimi mwenyewe unayafahamu. Masuala yenu
Kama hapo kalamia. Bwana.
Mimi na mwanamke wangu huku mtaani. Sasa mwanamke yule bwana ndio siwezi kukata, ndio nilipiga kama mbili hivi kwenye mambo yetu. Lakini sasa mazingira nini niko napiga huku mtaani kwenye mjumba na nini, tukipata upendo basi
Kama mijusi.
kama mjusi.
Si kwenye mijumba.
Mjusi analala hivi, sisi hapa tunaweza kuchagua hata kwenye kigogo hivi kidogo. Kwa hiyo nikisema kwa sababu mimi nafanya kazi hapo jirani, au maiti hao wanaona uloda tu, wanalala watu wenyewe wameshakufa muda mrefu, kwa hiyo wanaona uloda tu. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, hawa hao mimi naweza kuwashusha chini, nitumie vitanda hivi.
Yaani unazidi kunidhihirishia kwamba we baba uogopi na una uoga. Yaani kabisa sehemu ambayo inalala maiti, ushushe maiti, uende ukakalawile na mchumba wako kweli nyau inaingia akilini.
Hii hapa mbona kawaida. Kwa sababu gani? Hata nani babu yao mzee Masufuri walikuwa wanafanya hivi. Kwa sababu bibi aliishi kwa muda mrefu muda. Sasa yeye alikuwa single. Sasa kazi yake alikuwa anashinda huku, alikuwa anafanyaga tu hivi. Anachukua kama kibonge bonge kama nafasi kubwa anachukua anaweka chini na nini. Alikuwa anamaliza tu. Nikasema ndugu yangu lazima nikudodoze kidogo, unipe ruhusa na mimi niweze kuchuja.
Sawa, haina shida kwa kuwa huu ni usiku na hakuna madokta wala hakuna mtu yote wa kuja huko mochwari. Mimi nakuruhusu, lakini bwana kuwa makini.
Basi mimi nashukuru sana, hapa nyinyi ndio mmenifurahisha. Hapa naweza kujichana kidogo nikakukatia kizizi. Unaona huku kote huku ndito sisi tunafanyia kazi. Asante. Unamwambia huyo?
Samahani kidogo. Samahani.
Najua tu unataka kunisifia.
Sasa huyu shemeji umemwambia mimi mhudumu wa gesti hapa gesti au umemwambiaje?
Mimi nimemwambia wewe hapa, wewe ndi mkuu hapa yaani wewe OCD.
Asante, asante. OCD. Hamna. Sasa mbona shemeji chombo hivi umemtoa wapi?
Ndivyo tu naweza kuzungumza hivi. Huyu hapo nimemtoa India, mdogo wake na Priyanka Chopra.
Wewe.
Chuma si hapa.
Sasa wenyewe unaenda kumlaza kule kwenye mimaiti.
Wewe usiseme kwa sauti, mimi hapa mimi nimemdanganya, nimemwambiaje? Uko na marafiki zetu, lakini sasa wale wanalala fofofo. Unaweza kumsalimia shemeji yako sasa.
Shemeji bwana, karibu bwana. Mimi ndo daktari mkuu wa hiyo hospitali. Na huku pia huku kuna marafiki zetu wamelala, wana ugonjwa mmoja unaitwa mbung'o au low battery, yani muda wote wao wanalala. Kwa hiyo usiogope chochote kile. Haya shemeji.
Kwa hiyo tunaenda kumchoma kibonge yule. Sasa kama nilivyokuambia, mitaa hii usicheze. Maana kunataka ukae mbali.
Unanifukuza mimi wakati kuna wengine hapo.
Nimesemaje? Mtaa huu hapo usitaki kucheza.
Sawa. Alafu chengine nyau, uwe makini na vitanda vya serikali. Kazi yenyewe nimekupa dei waka tu. Ukivunja unalipa.
Sasa ndio niseme mbele ya mgeni.
Basi. Shemeji, feel at home. Jisikie uko nyumbani. Hapa hakuna kinywaji zaidi ya madripo. Sawa eh?
Maneno gani haya kumwambia mgonjwa? Eti mgonjwa mgeni. Umesema fuli nini?
Ule tubom.
Hichi Kiingereza hiki. Haya. Hapa sasa tumbaki watu mbili tu na wengine wako penuni pale. Hawezi kusikia tu madunga sindano wale.
Hapo tunaenda kujisweka pale. Kwa yule kibonge kibonge yule alikuwa nafasi pale. Mambo yetu ya my love is love is away. Put it is away. Yee, wemo.
Nyau kipenzi, twende tukalale, mbona unachelewa?